Naam, lamma dhakara taala thawab almujahidin alabrar, mahusiano ya aya tulizomaliza na hizi tunazoanza ni kwamba baada ya Allah kututajia thawabu za watu walioshiriki jihadi, kuipambania dini ichukue taswira ya maisha, watu waishi kwa mujibu wa dini, ndio hiyo jihadi. Kataja Allah thawabu za mujahidina, watu waliopigania dini, wakaitangaza, wakaitetea, wakailinda iingie kwenye maisha ya watu. Fadhila zao Allah kazitaja kwenye aya tulizomaliza huko. Atba'ahu bidhikri iqab alqa'idina min anil jihadi. Hapa kwenye aya hizi Allah anatutajia watu ambao hawakushiriki kabisa jihadi, hawakufanya juhudi yoyote kwenye dini wao. Wao wapo wapo tu, Waislamu wa kuzaliwa, wao ni kutafuta maisha, pesa, kula vizuri, kustarehe, maisha yanaenda mpaka siku za kufa zinawafika, wanakufa hawajafanya chochote kwenye dini. Atba'ahu, amefuatisha Allah baada ya kututajia fadhila za watu walioshiriki kuipigania dini, kuitetea na kuilinda. Hapa anatutajia atba'ahu bidhikri iqab alqa'idina anil jihadi, anatutajia adhabu watakazozipata watu ambao hawakushiriki jihadi kwa njia moja au nyingine. Yani kwenye dini wao hawakuwa na juhudi yoyote, hata kumwambia mtu mwenzake ittaqillaha hakufanya. Kila mtu na lake, usiingilie mambo ya watu, heshimu maamuzi ya watu, heshimu uhuru wa watu, kila mtu akaishi anavyotaka. Kwa hiyo hawakushiriki wao kufanya juhudi ya aina yoyote ya kuipa haiba dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina, hawa ni watu ambao sakanu fi biladil kufri, ni watu ambao walikiri Mungu ni mmoja, Muhammad mtume wake, na wakasema Uislamu ni dini ya haki, lakini sakanu fi biladil kufri, waliishi kwenye miji ya ukafiri, miji ambayo ina allergy na Uislamu, haikubaliani na Uislamu. Huyu anasema anautambua Uislamu ni dini, lakini kakaa na watu ambao wanaupiga vita Uislamu, maisha yake yakaishia huko. Kwa hiyo kakaa na maadui wa Allah na maadui wa mtume wa Allah, maadui wa kitabu cha Allah. Halafu kukaa kwake huko hakufanya juhudi yoyote kuhusu Uislamu. Yeye ndo akawa analelewa, anaongozwa, anaelekezwa, anafuata maagizo ya makafiri ambao ni maadui wa Uislamu. Thumma raghaba taala, alafu Allah aya zilizofuatisha akahamasisha, akaraghibisha fil hijrati, karaghibisha suala la hijra, kuhama watu kutoka kwenye diyarul kufri, kwenye miji ambayo watu wake ni makafiri wenye kupiga vita dini, wahame hapo, wahamie kwenye miji ambayo watakuwa wako huru kufanya ibada na kumtukuza Mola wao. Raghaba taala fil hijrati, Allah mtukufu ameraghibisha, amehamasisha suala la kuhama mtu kwenye mji ambao hauelewielewi, watu wake sio wazuri, wanachukia haki ya Allah. Ahame, ahame kutoka mindari kufri, ahame mtu kutoka kwenye mji ambao watu wake ni makafiri, ila daril iman, aelekee kwenye mji ambao watu wake ni waumini, wanatambua heshima ya Allah Mola wao na wanathamini mpango wa Muumba, dini ya Mola Muumba ikaingizwa kwenye maisha ya watu. Hama kunakopingwa dini, hamia ambako dini inakubaliwa. Wadhakara, akataja Allah subhanahu wa ta'ala ma yatarattabu alaiha min as-saati wal ajri wathawabi, kitendo cha mtu kufanya maamuzi ya kuhama mjini pake alipopazoea kwa sababu tu pana ukafiri, akahamia kwenye mji ambao atapata nafasi ya kumwabudu Mola wake. Allah anayefanya maamuzi haya amemwahidi mambo matatu. Kamwahidi kama anahama kwa ajili ya Allah, la kwanza as-saata, atapata ukunjufu wa maisha huko mbele anakokwenda. Watu hukaa pahala wakawa na dhiki ya maisha japo kwao, lakini akitoka Akapata maisha mazuri na mambo yake yakawa mepesi. Lakini lengo la kuhama sio kutafuta maisha mazuri, ahame kwa ajili ya Allah. Sasa Allah atamtunukia hayo maisha mazuri. Mmefahamiana eh? Sio kwamba lengo lako ninatafuta maisha mazuri, lengo hapa sina uhuru wa kufanya ibada. Ibada watu hapa wanazichukia. Kwa hiyo hama kwa ajili ya Allah. Ukihama kwa ajili ya Allah, amekuahidi saata, ukunjufu wa maisha, atakurahisishia, atakuepesishia, mambo yatakuwa mazuri kwa sababu ya kuhama. Wal ajri, halafu kitendo hichi ulichofanya cha kuhama kwa ajili ya Allah, kuna thawabu Allah kaahidi anakulipa. Yani umefanya maamuzi ya busara sana, anakulipa thawabu. Wal ajri wa thawabu, ajri ni malipo, wa thawabu ni thawabu. Kuna tofauti ndogo kati ya ajri na thawabu. Thawabu ni vigezo tu vya kwamba umeridhiwa na amali uliyofanya imetathminiwa kwamba inastahiki malipo, na ajri ni ule ujira wenyewe, malipo yenyewe yanaweza akawa yenye maslahi ya dunia yako au ya akhera yako au mote muwili pamoja, Allah akakulipa. Kwa hiyo kuhama kwa ajili ya Allah ni ibada na inakuwa ina thawabu. Thumma, kesha baada ya hapo aya zilizofuatia, lamma kana aljihadu walhijratu sababan lihuduthi alkhawfi kwa sababu huku kuhama na kushiriki jihadi, lamma kana aljihadu walhijratu, kwa sababu inafahamika kiuzoefu jihadi, yani ndo zile juhudi za kufanya kukitetea kitu ambacho wengine wanakikataa. Jihadi na hijra, kuhama, mambo mawili haya yana gharama. Gharama ya jihadi na gharama ya hijra, vitu hivi viwili sababan lihuduthi alkhawfi, ni sababu ya kuingiza hofu katika moyo wa mtu. Unaweza ukawa na nia ya kuhama, lakini tangazo la nchi uliopo likatoka, haturuhusu watu kuhama nchi, marufuku watu kutoka wakaingia kwenye mji mwingine. Maana hata hapo ilipotangazwa hijra Maka, watu wahamie Madina, watawala wa Maka walifunga mipaka yote, sema atoke mtu tumuone. Kwa hiyo kutoka ilikuwa mbinu kubwa zifanyike. Wakati mwingine ujasiri unahitajika, watu wajitolee, wajifanye hamnazo. Wengine ndo walikuwa wanatafuta time, wanapita kwenye njia zisizo rasmi, wanatoroka. Lakini wengine wanaoyaweza wanatoka tu japo mchana, kama alivyotoka Umar ibn al-Khattabi anahamia Madina. Yeye katangaza mchana, katangaza akawaambia, mimi Umar ibn al-Khattabi leo nahama, nahamia Madina, nitapita njia fulani. Anayetaka kumwacha mkewe kizuka, anayetaka kuwaacha watoto wake yatima, anayetaka kuwaacha wazee wake wakiwa, anifuate. Hakufuatwa na mtu hata mmoja, kenda zake huyo mwenyewe katangaza. Sasa ni kuhama agizo la Allah, watu wahame kwenye mji ambao hawana uhuru wa kuabudu, wahamie kwenye mji ambao tayari umeshaandaliwa kwa maisha yao ya kiimani. Lakini watawala wa Maka lilipotoka agizo hilo, na wao walichukua juhudi, wakafunga mipaka, hawakuruhusu mtu kutoka, na aliyekamatwa yalimfika ya kumfika kama anahama. Ukiwa mnyonge mnyonge, matatizo. Wenye ubavu au wenye jamaa, wenye sauti walifanya maamuzi, lakini wengine wa kawaida wakalazimika wabakie kwa kuheshimu maagizo halali ya serikali yao ya Maka. Kwa hiyo kuhama na kushiriki jihadi, kwamba mtume kaja analingania dini, lakini watu wanaipinga dini yake, wanampinga na yeye mwenyewe. Wewe ujionyeshe kuunga mkono wale wanaopingwa, ndo gharama za jihadi hizo. Kwamba wewe huyu anasema watu si mtume tunamkataa, wewe unasema ninamtambua ni mtume kweli. Wewe kama nani? Sijui mnafahamu hiyo picha ilivyo.
Kwa hiyo anasema shekhe, suala la kushiriki jihadi, harakati za kuutetea Uislamu, na suala la kufanya hijra, kuhama mji ambao wenyewe wa macho, anasema haya mambo sababan lihuduthi alkhawfi, ni sababu ya kuzusha hofu kwenye nyoyo za watu. Kila mtu lazima anaogopa, yanatisha haya mambo. Kwa sababu ni jambo la hofu. Bayana taala, amebainisha Allah mtukufu salat almusafir, amebainisha kwenye aya zinazo, kwenye mtiririko wa aya amebainisha namna ya swala ya mtu msafiri, swala inayosaliwa kwenye mazingira ya hofu. Mimi ndo ninatoka hapa, lakini watu watakuwa wako mipakani wanaangalia nani anatoka, siko na amani. Sasa swala haina dharura, unaambiwa wewe usali tu, lakini ukafanywa wepesi wa swala ya mazingira ya hofu au mazingira ya safari. Wa tariqati salati alkhawfi, pia Allah ameweka mfano njia ya kusali swala kwenye mazingira ya hofu, pahala pasipo na amani. Ziko aya hizo hapo mbele. Thumma atba'a dhalika, halafu Allah akafuatisha kwenye mtiririko wa aya hizi bidhikri arwa mathalin fil intisari lil adala. Ametaja Allah subhanahu wa ta'ala mfano mzuri sana. Arwa yani ni wonderful, kapiga mfano mzuri Allah fil intisari lil adala, kuhifadhi uadilifu, kuunusuru uadilifu. Yani uadilifu ndo iwe nembo ya jamii ya watu wastaarabu, waumini wawe waadilifu. Sajalahu tarikh, history imesajili, history, historia ya Uislamu imesajili hiyo nusra ya uadilifu. Ala, tambueni kwamba mfano wenyewe huwa insafu rajulin yahudiyin, ni jinsi mtu Myahudi, si Muislamu, Myahudi, jinsi alivyofanyiwa insafu. Ittahama dhulman bisariqati wa idanati alladhina taamaru alayhi wa hum ahlu baitin min al-ansari fi almadinati almunawwara. Yani kuna mfano umepigwa huku chini kwenye hizi mtiririko wa aya tutakayokwenda nazo, mfano unaotupa sisi somo la uadilifu. Uadilifu huu ni kuhusu mtu Myahudi na familia ya Kikristo au Wakristo. Tutaukuta katika hizi aya huku mwisho kipande hichi tunachosoma. Kwa hiyo hapo kuna masala ya watu ambao Waislamu wanakubali Mungu mmoja, lakini wasifanye chochote kwenye dini kwa sababu ya kuogopa watawala, mpaka muda wao wa kuishi unakwisha, wanakufa, wanaambiwa hawajafanya kheri, wamedhulumu nafsi zao, wanaishia motoni. Mengine ni masala ambayo watu wameamrishwa kwenye miji ambayo hawako huru kufanya ibada wahame, lakini kuhama kuna gharama, na kushiriki jihadi, kushirikiana na watu ambao wanapigwa vita nako kuna gharama vile vile. Kwa hiyo Allah akawapa njia ya tahadhari. Kuna mambo ya wajibu lazima yafanywe, lakini kuyafanya kwenye mazingira ya hofu yanakuwa ni shida. Kwa hiyo wakapewa njia ya wepesi kuwapunguzia hiyo shida. Inshallah hayo ndo tutakayojifunza kwenye hizi aya biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma aya hizi kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim, hakika ya wale watu ambao malaika wakija kuchukua roho zao, kwamba muda wa kuishi hapa umeisha, leo unatakiwa uondoke. Malaika hawa wanazichukua zile roho zao, dhalimi anfusihim, hawa watu wanakuwa wanaondoka duniani hali ya kuwa wamedhulumu nafsi zao, bimaana si Waislamu wazuri, Wamejidhulumu wenyewe nafsi zao, bimaana Uislamu hawakuutendea haki. Roho zinachukuliwa na wao hawako vizuri, hawakujiandaa. Qalu, malaika watawauliza, fima kuntum, mlikutwa na mkasa gani? Mlikuwa kwenye mambo gani mpaka mnaishia hivi? Qalu, watasema kunna mustadhafina fil ardi, sisi tulikuwa ni watu tunaotawaliwa, sisi ni raia tu katika nchi hii. Wakubwa wameratibu mambo yao, hatukuweza kuyakeuka, na hayo ya Mola wetu hatukuweza kuyatekeleza kwa sababu hapa hayatakiwi. Mustadhafina, sisi ni wanyonge, ni watu wa kukandamizwa tu, raia katika nchi hii. Qalu, malaika watasema, alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Ah, jawabu yenu wala haitoshelezi, sababu yenu haina uzito, kwani ardhi ya Allah si ilikuwa pana, ina nafasi ya kutosha, si mngehama? Kukandamizwa kweli kuko, na watu wanaopinga mambo ya Allah muumba kweli wapo, lakini hapa si mngehama mkahamia kwengine? Lakini inakuwa ndo too late. Ushafundishwa cha kufanya, lakini unakuja fundishwa wakati sio, huna nafasi tena ya kufanya hayo, kuhama. Faulaika, basi watu hao, mawahum jahannam, mafikio yao huko wanakokwenda kwenye maisha yao ya akhira ni moto wa jahannam. Wasaat masira, na huo ni mwisho mbaya sana mtu kufikia huko. Tafsiri: innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim, yani innal ladhina tatawaffahumul malaikatu, hakika ya wale watu ambao zinachukuliwa roho zao na malaika, wanafishwa na malaika, halu kaunihim dhalimi anfusihim, hali ya kuwa wao wamedhulumu nafsi zao, biiqamati ma'al kufari, dhulma walioifanya, wameishi pamoja na makafiri, tena makafiri maadui wa dini. Wako makafiri wengine wala hawakubughudhi kwenye dini yako, unafanya uko huru kufanya ibada zako, lakini kuna makafiri wanapinga dini yako, hapa hatutaki kuona hicho, na wewe unawasikiliza, na unajua nikiwasikiliza hawa kwa sababu hawataki kukiona hichi wasichotaka wao kukiona ndo anachotaka Mola wangu akione nafanya. Sasa unamkomalia Mola wako, anasema sifanyi kwa sababu hawa mabwana wana nguvu kuliko wewe, mimi ninawaogopa hawa. Hiyo picha inafahamika eh? Wanakaa kwenye miji ya makafiri maadui wa dini, fi dari shirki, kwenye mji ambao watu wake ni washirikina. Wao wana miungu yao mingine, watafosi wewe uabudu miungu yao, uende kwa mujibu wa mila yao, ufate na kuheshimu taratibu zao. Vyote ni vibaya, Allah kavikataa, wanataka na wewe uvikatae. Ndio ile tumbeta kunyuma, waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, wanatamani lau na nyinyi nyote mkufuru muiache dini kama wao walivyokufuru wakaiacha dini, ili muwe sawa sawa, kama motoni muende motoni pamoja. Kwa hiyo kosa kubwa walilolifanya watu hawa, iqamatuhum ma'al kuffari, ni kuishi kwao na makafiri wenye kupiga vita dini. Fi dari shirki, kwenye mji ambao watu wake wanaadhimisha ushirikina. Wa tarki alhijra, wakaacha kuhama mahala hapo. Wanajua mahala si rafiki, lakini wao wakaendelea kukaa hapo hapo. Yale waliotakiwa kufanya hawakuyafanya kwa sababu hapa hayatakiwi, na wenye mji huu wana nguvu, na kuhama hawakuhama. Maamuzi yao ikawa ni kuacha dini, kuacha wajibu wao, wajibati zote hawakutekeleza, wakawatii wale ambao wanawaambia hichi hatutaki na hichi hatutaki, wakakaa hapo. Tarakul hijrata ila daril imani, wameacha kuhama, kuhamia kwenye mji wa imani, wakabaki kwenye mji wa kufru, pamoja na makafiri. Kwa hiyo malaika wakija kuchukua roho za watu hawa, hata kama wenyewe wanajiita Waislamu, si mtume tunamkubali, dini yake ni dini ya haki, Mungu ni mmoja tu, watakuwa wanakiri hayo, lakini malaika hawawaoni na elementi za kuwajibika kwenye dini yao. Qalu, malaika watawauliza, fima kuntum, nyinyi mlikuwa kwenye amali gani? Mbona mnakufa vibaya hivi? Rekodi yenu sio nzuri, hairidhishi. Fima kuntum, mlikuwa kwenye mambo gani? Kwenye amali gani? Kwenye itikadi gani? Qalu, watasema, sijui ndo kujitetea, kutafuta dharura. Hao wenye kufa watajibu kuwaambia malaika, kunna mustadhafina fil ardi, sisi ni raia wa nchi hii, tulikuwa tunaishi hapa, lakini tulikuwa tunakandamizwa, sisi ni watu wanyonge tu wa kupangiwa pangiwa, kuamrishwa amrishwa. Yani mtu anaweza kuwa mfanyakazi tu, mtumishi wa umma, bosi wake kazini ndo anayempangia nguo za kuvaa. Hatutaki uvae hivyo, tunataka uvae hivi. Anavyotakiwa avae sivyo dini yake inavyotaka, na yeye kuvaa kama alivyoamrishwa na dini yake hawezi. Lakini na kuondoka hapo hataki, asema nitaishi vipi, nitakula nini? Akili iko kwenye kula tu. Mimi nikiacha hii kuzini, mimi nimwache bwana wangu huyu ana maisha, nitaishije? Anaendelea kuzini tu, haolewi, anazini mpaka maisha yake yote. Ndio mazingira yanayowasibu watu. Kuna mustadhafina fil ardi, sisi tulikuwa ni wanyonge katika ardhi hii, ni watu wa kupangiwa pangiwa, kuamrishwa amrishwa, raia tu. Yani maana yake wanakusudia katika utetezi wao, takulu lahumul malaikatu, malaika watawauliza wanaokuja kuchukua roho, fi ayi shay'in kuntum, nyinyi mlikuwa mko kwenye jambo gani? Kiitikadi, kimuamala na hivi, mlikuwa mko kwenye jambo gani? Min amri dinikum, kuhusiana na mambo ya dini yenu. Mbona nyie na dini mko tofauti, hamfahami, hamfanani? Ilikuwa kuwaje hapa Waislamu lakini mnakufa makafiri? Ilikuwa kuwaje hapa? Wa huwa sualu taubikhin, hili ni suali la kuwabeza, sio kwamba waulizaji hawajui, wanajua, lakini ni suala la kuwabeza kwamba nyinyi hamkuwa na maamuzi ya busara kwenye mlichokifanya, mmepoteza thamani ya uhai wenu na maisha yenu yanayowakabili huku mbele, hamkuyatayarishia chochote. Watakria, halafu ni suala la kuwatia hatiani, maana yake wao wenyewe ndo watatoa maelezo ya kuwatia hatiani. Qalu mu'tadhirin, wakiulizwa suala watajibu katika njia ya kutoa dharura, sababu iliyotufanyisha hivi ni hii, kuna mustadhafina fi ardhi Makka, sisi tulikuwa ni watu wanyonge katika ardhi hii ya Maka. Agizo limekuja hameni, na ilikuwa ni amri inayoakisi wajibu, uwajibikaji. Waliokuwa waumini kweli walifanyia kazi amri hiyo, hameni. Wengine wakabaki tu pale pale. Siku za kufa zimewafika, wanaulizwa ilikuwaje? Jawabu yao wanasema kunna mustadhafina fil ardi fi ardi Makka, sisi tulikuwa hapa kwenye nchi ya Maka ni watu ambao hatuna maamuzi, raia tu wa kawaida, wanyonge, nchi na wenyewe na mambo ya hapa yana wenyewe. Ajizina an iqamati dini fiha, sisi tulishindwa kabisa kuipa dini haki yake kwenye ardhi hii. Ajizin, tulikuwa ni wenye kushindwa, an iqamati din, kuisimamisha dini yetu, fiha, katika mji huu. Hapa kuswali swala ya Muhammadi haitakiwi. Ina maana kama unaogopa usiswali kabisa, usionekane kuswali. Tumepita katika juzuu ya Amma, maneno ya Abu Jahali aliyomwambia Mtume, swala yako hii ajabu ajabu ya kurukuu na kusujudi sitaki nione.
Allah akamwambia mtume wake, kalla, chonde chonde, la tuti'u, usimtii huyu kwenye maagizo kama haya. Huyo ni mkubwa katika wakubwa wa Maka. Huyo mtume mwenyewe anaambia swala yako hii hapa hatuitaki, ya ajabu ajabu ya kusimama kurukuu na kusujudi. Na Abu Jahali alimwambia mtume, la in raaituka tasnau fi'lataka hadha amami, kuanzia leo nikija nikikuona tena unaswali swala yako hii mbele yangu, la ata'anna ala unuqika hata tamuta, nitakutimba kwenye shingo mpaka ufe. Hapo umesujudi, mimi nakanyaga shingo hii, sitaki nikuone unaswali swala kama hii. Huo ndo wasifu wa mji wa Maka na hao ndo wakubwa wake. Sasa limekuja amri, nyinyi waumini hameni. Ilikuwa lazima watekeleze amri. Hawa hawakuhama, wanapapenda kwao, wamewekeza, kuna maisha, wamekaa pale na hawawezi kutekeleza dini. Kwa hiyo wanajibu hivyo siku roho zikitolewa, kunna mustadhafina fi ardhi Makka, sisi hapa Maka ni watu wadogo, tunaongozwa ni raia. Ajizina an iqamati dini fiha, hatukuwa na uwezo wa kuisimamisha dini kwenye mji huu, watu wake hawaitaki kata kata hiyo dini. Qalu, malaika wanawauliza, alam takun ardullahi wasi'atan, kwani hii ardhi ya Allah sio hapa Maka tu, ardhi ya Allah kubwa. Alam takun ardullahi wasi'atan, kwani hii ardhi ya Allah si ilikuwa pana ya kutosha? Kwa nini mng'ang'anie hapa tu? Fatuhajiru fiha, si mngehama hapa mkenda mahala pengine mkiwa huru kumwabudu Mola wenu. Sasa swali liloulizwa na jawabu havisaidii kitu wakati huyu mtu ndo roho yake inachukuliwa, siku zake za kuishi duniani zimeisha. Na tunaambiwa inachukuliwa roho hali ya kuwa ni mtu kadhulumu nafsi yake, kafa vibaya. Japokuwa kakiri Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake, lakini dini yake hakuitendea haki yoyote, hakufanya kheri yoyote mpaka kafa. Yani maana yake qalat lahumul malaikatu tawbihan, malaika watakapowajibu kwamba sisi tulikuwa ni raia na dini hapa ilikuwa hairuhusiwi, malaika na wao wanawaambia kwa kuwabeza, alaisat ardullahi wasi'atan, kwani hii ardhi ya Allah si pana mno? Sina eneo la kutosha huko nje ya Maka? Nyi mtang'ang'ania Maka tu. Fatuhajiru min daril kufri, si mlikuwa mnao uwezo na nafasi ya kuhama kwenye huu mji wa ukafiri, ila dari, kwenye mji mwingine, takdiruna fiha ala iqamati dinillahi, si mngehamia kwenye mji mwingine ambao mungekuwa huko mna uwezo wa kusimamisha dini ya Allah. Kwa nini hamkufanya hivyo? Kama faalahu man hajara ila almadina, kama wenzenu waliofanya maamuzi ya kuhama Maka wakahamia Madina, si wako huru, wanaabudu, wanafanya kazi, maisha wamepata kule. Nyinyi mpaka mmekufa hivi vibaya. Wa ila alhabasha, wenzenu wengine wamehamia Habasha, wengine wamekufa huko huko, si mngehama? Qala taala, anasema Allah mtukufu, baada ya hayo mjadala yaliyounukuu kutoka kwa wenye kufa na wanaochukua roho, Allah mwisho kamalizia aya kwa kusema qala taala bayanan lijazaihim. Mwisho Allah kafungia maneno kwa kutubainishia malipo ya watu kama hawa. Watu wanaokufa hivi matokeo yao yanakuwa hivi. Faulaika ma'wahum jahannam, basi watu wanaomalizia hivi mafikio yao huko wanakokwenda, wakishaiondoka dunia huko wanakokwenda, mafikio yao ni moto wa jahannam. Wasaat masira, na huu ni mwisho mbaya sana mtu kuishia huko. Ushahangaika na maisha duniani we, na hukupata raha ya moja kwa moja. Raha ya duniani inaingiliwa kati na misukosuko ya hapa na pale. Leo unacho, kesho huna. Leo mzima, kesho unaumwa. Leo uko huru, kesho mahabusu. Leo unacheka na watu, kesho unalia. Ndo maisha ya dunia, halafu yanaisha vibaya. Sasa faulaika ma'wahum jahannam, watu hawa mafikio yao ni motoni. Wasaat masira, Ni mwisho mbaya mtu kuishia hivyo, anaishi halafu akimaliza maisha anaenda motoni. Laisat ai, maana yake maqarruhumun naru, maisha yao ya milele ya akhera ni motoni. Wasaat maqran wa masira, haya ni maisha mabaya mno na ni mwisho mbaya mno. Thumma stathna, halafu Allah akavua, anasema wako watu watakufa vibaya, yani wako watu watakufa kama hivi kwenye mji wa ukafiri, lakini Allah atawasamehe.